Utalii ni uchumi. Kwa hiyo kwa pamoja hatuna budi kuendelea kushirikiana. Leo tunao mti ambao nitaenda kuuzindua, ni mti ambao ulitumika kuwanyonga wenzetu, mababu zetu, mabibi zetu wa miaka mingi sana iliyopita. Kwa nini Mjerumani alikuwa ananyongea kwa hadharani? Ni kwa sababu alikuwa anataka waweze kutii sheria. Kwa hiyo naona akifanya hilo, mtu mwingine ukiona utatii sheria. Na mti huo bado tunao hapo. Lakini huwa nashangaa hatufiki hapo tukapiga picha. Tufike hapo tuwe tunapiga picha kwa muda ambao tunaona magari yamepungua na uko sehemu nzuri. Kwa hiyo unapopiga picha utaambia jamani, nipo kwenye mti huu wa kihistoria, Girl Tree, ambapo Mjerumani, koloni ya Kijerumani ilinyonga babu zetu na bibi zetu ambao walionekana kutotii sheria. Na sambamba na hilo, mwisho wa siku utaweka historia hata kwenye albamu yako. Akija mjukuu, akija mtoto, unamwambia unaniona kwa miaka hiyo nami nilienda kuzuru mahali hapa. Kwa hiyo tushiriki kutangaza. Lakini pia kuna jengo ambalo linakarabatiwa pale na Wajerumani, liko pale juu Makoroboi. Unapopita tu barabarani unaona lile jengo linafanyia ukarabati. Hivi vyote ni vitu vya thamani sana kwetu, kwani pale alikaa gavana wa Kijerumani ambaye naamini kabisa alikuwa ni wa kwanza, ni city director wa kwanza kwa sasa tungeweza kusema, alikaa pale. Kwa hiyo sasa hivi tunafanyia ukarabati, ni sehemu ya kihistoria pia. Hatuna budi kuendelea kuthamini na kuendelea kutambua mchango wa ndugu zetu wa Jerumani. Ndugu zanguni, tuna historia nyingi sana ambazo tunaweza kuzizungumzia katika eneo hili, katika mkoa wetu wa Mwanza, hususan tukiwa hapa katika wilaya ya Nyamagana. Tuendelee kuenzi maeneo haya kwa pamoja, tushirikiane kuyatunza. Ni maeneo ya kihistoria ambayo vizazi hadi vizazi vitaendelea kuwepo hapa. Miaka 107 imepita, hakuna hata mmoja aliyekuwa amezaliwa hapa. Kama nitakuwa nimefuatilia, kama wapo basi walikuwa sidhani. Lakini tuko leo tunapata hizi historia. Kwa hiyo hatuna budi nasi kuendelea kutunza maeneo haya ambayo ya kihistoria yanayoendelea kuleta historia na kuendelea kutukumbusha kwamba Wajerumani walikuwepo hapa.